Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ian, passport?
Bado.
Haujaichukua hata?
Zi.
Oh, jo.
Na niko ashamed
Saizi ni easier.
Mm.
kusema hivyo. Unajua ni zile vitu zenye unasemanga I will do it, I'll do it, I'll do it, I'll do it.
Unahitaji jo. Mr. Rapcha jo.
Mm.
I'll do it.
Unahitaji. Kwa saizi
Sasa imefika mangapi raya? Hebu kwanza
I think unaweza kupata ka 45.
ka 45 hapo Nyayo House.
Ka 45 unaweza anzia hapo.
I think ni 60 something, yeah.
I think ni different levels. Kuna ya 45 because na depending na pages. Alafu kuna hiyo ya nini. So cause mimi nataka kurenew.
I think most
Saizi nataka kurenew nichukue hiyo mpya. Yeah, cause hata ku cross over to TZ kuwa tu nayo, unajua si ati yeah, instead of kule kitemporary pass unakuwa tu na passport.
Kuna mpya? Mm. Una need. Oh. Mm.
Alafu na kukorada jo. Hawezi jua jo siku moja ile ka weekend update kanaweza shika wase, alafu mtu amue tu majujo hizi raya sizikuje zini update jo.
Ah, you guy ndapata, nitakwenda kupanga hiyo line hapo Keraya.
Unacheki.
Ndapata kama umeniambia kuna mpya, hiyo ni fit.
Yeah.
Unajua kama ni unajua bado ID niko na ile ya kitambo ya Keraya, nasikia kuna ingine mpya.
Yeah. Yeah.
Nikitoa mahali nasikia kwani uko na miaka ngapi? Unashinda wewe ni nini wewe bana? Miaka tena ya nini?
Yeah.
So because ID pia kuna zile
Siku hizi ni colored jo.
Mm.
Ushachukua colored Ian?
Yeah, nini ID? ID yangu ni colored.
Oh, mi bado niko na kale ka black and white jo. Alafu ushai notice ma ID mtu waga na choma. Yako na choma jo.
Yangu nachoma jo, unajua hiyo time nilikuwa jo kijana, juu hizo picha tulikuwa tunapigwa surprise.
Yeah.
Juu mimi nilipigwa hapo Kariakoo jo, you guy.
Yeah. Sikia hii.
Unajua Kariakoo imeshikana na Ziwa.
Yeah.
Na hiyo time Ziwa haikuwa ati ya laughing matter kama saa hii tunaona watu wanaenda kwa Nyaga. Ati mko kwa Facebook, kwa Nyaga hiyo siku lazima ujulikane na mtu kaa Robo.
Yeah.
Robo na Kamivu mzee. Naanguka hapo hivyo Kariakoo. Because raya za kawaida za Ziwa unajua pia zilikuwa zicheki na raya.
Kuja nichukue kwa stage.
So hiyo time nilichukulia hapo Kariakoo.
Yeah. Yeah. So kwa mekaza sura.
But I think zilikuwa
Nilikuwa nimekaza mbaya.
Yeah.
zinatoka hivyo vibaya cause of au makarau walikuwaga tu, I don't know, ni right yako kupata ID, lakini walikuwa na make hiyo kupata hiyo ID ni kama una commit treason.
Yeah. Yeah. Kulikuwa na hiyo pumbavu. Hiyo pumbavu ya kitambo.
Juu kuna time wife alikuwa anafanya story za nini za huduma, alikuwa clerk, lakini sasa alikuwa niambia zile masaibu ma mistakes za ID.
Yeah. Yeah.
Kuna mother Joe amekam, ID yake, ako na watu hii like wako over 18 na nini, but juu ya zile stress za kule kwa nini kwa issuing hizo ofisi, yeye aliandika ni wa 1998.
Yeah. Yeah. Oh.
Yeye ndio youngest kwao na kuna watu wa big.
Yeah. Yeah.
Mwingine ati ID yake ya wa 1945 na budake ni wa 1947.
What? Budaki alianza akiwa 2 years old.
Sasa so mjamaa ako in his 50s, but hawezi get job.
Yeah.
Oh, manzee jo.
Anafaa kuwa ako 70 something.
Kwa zaidi inaonyesha amezeeka.
So alikuwa anazusha.
Yeah.
Alikuwa anazusha akaambia, wewe mzee, hata badala ya kuzusha si apply pesa za wazee.
Hiyo ni blind.
Oh, anapatiwa advice ya kijinga. Nye jo, hiyo ni mbaya jo.
Kuna wasee wana live na nini hizo errors.
Ilikuwa hiyo
Yeah. Oh, cause ikireduciwa ni better than ikiongezwa.
Unapata? Yeah, kuna madha huko pia home ako na jina yake vile alisema anaitwa.
Yeah.
Huyu msee hata hakusikia. Juu unaenda pale unaambiwa wacha nikujazia haraka utoke.
Yeah.
So jina yake lilitokea ni ya Kihindi bana.
Oh. So anaitwa?
Anaitwa Monmone badala ya Nyambura.
Oh. Yaani Nyambura na Monmone zinapatana wapi? Ama ni handwriting ya ufala?
Ni vile tu alisikia.
Yeah.
Alafu unajua hiyo time hizo vitu wanafaa kuwa, ukichukua hizo details wanafaa kupatia time kuangalia kama picha yako imetokea poa to start with.
Yeah. Pale eCitizen uweze kwenda eCitizen uicheki cheki kama una uapprove kabla iprint hiyo.
Ucheki and then you approve. Unaona? I don't know kwa nini they don't approve most of the things.
Yeah.
Unapata raia zingine hata age, mahali unaishi. Mahali unaishi kama idea bro yangu iko na errors zingine big sana.
Yeah, yake ni?
Yes, tunaishi naye hapa Kiambu but ID inasema anatoka Murang'a.
Oh, but hiyo si mbaya sana hiyo. Ile mbaya ni zile za unacheka hiyo jina, age, inaweza kuletea noma jo. Lakini sasa back to passport na flying. So, Mr. Rapcha, ushai fly?
You guys hizi hapa local.
Yeah. Ukaishia wapi?
Hizi niliendaga, kuna time nilienda Kisumu jo, you guy.
Yeah.
Akalini nice up to the fullest.
Yeah.
LD pia.
Ukiwa huko juu. Huko juu hakukuwa na turbulence.
Zi.
Yeah.
Hakukuwa na turbulence.
Yeah.
Lakini bado nilikuwa naingizia juu nilikuwa najua hapa tukipata accident tumego tu kwa baba.
Yeah.
Lakini sasa uzuri ni ka flight ni teketeke.
Yeah.
Si mi sikupata hiyo. Nilikuwa nasikia raya zingine zinasema, wewe uko na bahati, kuna siku tumeenda sijui nini ikatokea huko juu krrr, Kwa hizi raya pia zinacheza.
Yeah.
Juu mimi ikitokea pale kwa pilot. You guy, wewe si unajua niliona kuna kamlango. Unajifungia nini? Hey, you guys.
Unaweza takoliwa.
Siwezi cheka na pilot.
Siku hizi ndege zote siku hizi zina security.
Was ina security?
Haiwezi ati uende karibu na hiyo mlango. Unaweza jipata kamiti. Hata usidhubutu. Hiyo ndio mlango mmoja ufai. Kwa ya tu nini? Ilikuwa 2001. Hiyo story ya kwenda karibu na pilot iliisha.
Kwa hivyo turbulence ikitokea mnavumilia tu kiraya.
Saizi mnatulia tu. Yeah. Mnacheki tu ile nini? Ile nini mnapatiwa tu. Ian kufly?
Mnataka tu lichome.
Si, hakuna shida kwa uje.
Azizi.
Yeah, uje.
Azizi.
Unafaa tu kuamua jo Ian jo. Sasa hii time yote ututu mlami tu wako watu wote ilikuwa tu mnachapa tu rodi.
Sasa utaamua aje?
Ni nini? Kuwa rasta man jo. Ulikuwa unafaa kupigilia dread jo. Na unajua kuna time Ian anakuwa anakula black meat. Ukumbuke?
Nakumbuka unajua hiyo ilikuwa ni white meat, alafu alikuwa anabonga Kiitaliano you guy, unajua sasa hata sijui vile bado hakutuachaga na hiyo place
Ilikuwa tu strictly white meat. Yeah.
Sikutaka kwangu.
because warasa wachelewagi.
Hiyo ilikuwanga doctor's orders.
Oh, alikuwa anabonga kama Mariga.
Alikuwa anabonga Kimariga kabisa.
Yeah. Damn, na around mimi alikuwa ana keep his discipline.
Hey, jo, wewe hujui colors za ira ya jo, you guy.
Yeah.
Iko na accent mob.
Hiyo time ilikuwanga white meat, ilikuwanga doctor's orders.
Yeah.
Na nilipona.
Yeah, uliamua hii yetu ni mbaya. So nini hata reason pia nafanya tunabonga juu ya ma flights. Mlisikia juu hii flight ya Ethiopia Airlines? Kuna pilot na co-pilot walisetigi ka automatic. Alafu akaenda kwa medoz. Wacha jo ianze kupiga manini. Like ilifika Ethiopia, kaizi raya zimedoze jo.
Hizo ma
Fiti ziliamka in time. Kwa sababu kakisha mafuta, sijui ile kitu hu happen. Ni free fall. Yeah, ikisha mafuta. Waga tu ni pff, inakuja tunamshaenda jo. So the only thing ni haitalipuka, lakini of course mtavunjika vunjika. Kwa sababu hiyo nini? Hiyo
Impact hiyo.
Impact.
impact yani. Yeah.
Oh.
So kisikia pilot alikuwa amelala.
You guy, mimi solution yangu tu ni hiyo mlango jo. You guy.
Yeah. Yeah.
Mimi jo hata kama kuna security, juu unajua si tumetoka kwa ile, unajua kama umezoea basi, matri, tumezoea tu yani kakikanyagwa more than it is supposed to.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
You know, hey, hujabeba gunia.
Hey.
Kwa hivyo ni hiyo tu mentality.
Anairaia za huko nyuma sio complain.
Juu unajua mahali ka Ethiopia mkienda lazima uangalie Mandera, unaona we tuko wapi?
Mm.
We tuko wapi we? Naona nikaa tuko Zambia.
Nasikia hizo za ovyo.
Sasikia.
Unaangalia tu chini, unajua tuko Mandera.
Tuko juu utu tu flight twetu watuendagi hizi za hapa mtaa.
Yeah.
Niliona ziendagi juu sana.
Yeah.
Unaweza ona huko chini kirae uone naona ni kama ni machanchai.
Yeah. Yeah.
Mnapita pita. Lake Victoria siku hizi imekuwa ndogo.
Ila global warming.
Global warming jo.
Sightseeing.
Sightseeing.
Yeah.
So unaweza tell mmetuparada.
Mm. Yeah. Yeah, so kulikuwa na hiyo story jo, mafala alikuwa amelala. Na hiyo story jo inashtua sana. 'Cause
Inashtua sababu inaweza fanya mpaka hapo ndani kukuwa na commotion mbaya.
mm, mm.
Sababu imagine mkakuwa hapo and then raya tu moja ikuje iseme, unajua mmepotea sababu pilot amepotea njia, alikuwa amelala.
Mm.
Alafu unajua basi vile kuna kuaga because una reason na kibasi.
Na hawa
Mkilost njia lazima ulipe fare ya kuru.
Yeah.
ni kurudi.
Mahali penye mmetoka.
Yeah.
So mambo sasa unajua itabidi kabla turudi hivyo mkae mkijua mtaongeza 8,000.
Tuko Congo.
Unatuonyesha tu kwa ndege.
Mnatuanisha tu kwa ndege. Wale hawana mjue tunaanguka tu cell. Kwa hiyo sasa lakini kiraya
Yenyewe basi na ndege haziendani kabisa, 'cause yeah, ndege hakuna
haziendani hata kidogo.
Actually,
otherwise.
Hakuna otherwise.
Yeah, lazima tu arudishe.
these flight attendants hawaingiangi pale kwa Hiyo pit inaitwa?
Yeah. Hawaingiagi.
Mm.
Yeah, like siku hizi kuna security design.
Mm.
Kwa hiyo time kidogo wanaingia, imetosha kamse fulani kaingia hapo jo.
Mm. Mm.
Yeah. Kama mchekigale kama Nigeria kalienda US jo, kameseti bomb kwa rasa.
Mm.
Ilikuwa bomb kwa ngodha.
Mm.
Yeah, ilikuwa the underwear bomber.
Eh.
Hamkusikia hiyo?
Ah, zi.
Yeah, jo, alafu haikulipuka je.
Nilisikia.
Eh.
Nekalitakoliwa.
Eh.
Saizi kako pahali kanakula life.
Lakini Nigeria wanachoma.
Oh. Walikuwa wanataka kulipua ndege ama
Nigeria jo uchoma.
Wanachoma.
nini?
Si ndio jo? In the height of 9/11, unajua kila mtu aliamua kuwa terrorist hiyo time.
Mm. Oh.
Mm.
Yeah. So kuna kama Nigeria jo kaliseti kwa ngodha jo.
Mm.
Mm.
Sasa sijui kama ni nini.
So
Unajua pia unaweza iseti kwa ngodha alafu steady.
Eh, aya, hiyo place jo ni
Yeah.
itrige.
risky.
Yeah.
Itrige.
Mbona alifikiria kuweka hapo juu hapo hivyo? Hapo hata zip ya trouser inakuwaga risky, sasa bomb itakuwa eh.
Zipi inakuwaga riski aje?
Inakuwaga risky because unajua ikiuma jo you guy, ah, hiyo una take two off job. Unaambia tu mdosi something has happened.
Yeah.
Niko na kidonda. Kuna kidonda wapi? Mimi nimekuambia niko na kidonda. Labda tuende na wewe hospitali ndio. Because wewe si kama kashaiumwa na zip jo keraya jo.
Yeah, najuaga.
Yeah.
Inakuwaga ni trick.
Yeah, tukiwa watoi.
So bomb sidhani hiyo tension ni too much. Unajua hata kama utajilipua, anza na chest jo you guys.
Yeah.
Usianze na place yenye ni sensitive hivyo.
Lakini mtu msi ameamua kudedi atakuanga na tension.
Eh? Eh?
Yeah, wanakuwaga na tension jo.
Mm.
Mm.
Inakuwaga like 9 times out of 10 hawagoigi through.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, ni wengi sana wale wagoigi through na hiyo shit.
Ah.
Unajua inakaga rahisi, yeah.
Na hiyo suicide. Eh.
Unajua inakuwaga rahisi kabisa like, oh, sijui they are cowards. Ah, tu si cowards jo.
Ah.
Mm.
Yaani there are other things, they are stupid,
Eh.
Mm. But no cowards.
but siseme they are cowards.
Ah.
Najua it's so easy kuwaita cowards and what.
Eh.
But asu nini jo.
Mm.
Alafu unajua vile nilikuwa nasema saa shida hii ni uko na tension, so umesweat pale jo, kabom maji ishaingia, alafu electronics na bom haziendagi.
Mm.
So unapata imekuwa deactivated na ball sweat.
Mm. Mm.
Umeidetonate.
Yeah, see, deactivated na ball sweat.
Eh, eh. Eh.
Alafu kuilipua sasa.
Kudetonate ni
Mm.
kuilipua.
Yeah, so kuna hiyo level ya nini.
Mm.
So kuna kamsee jo kalitry na ngodha, lakini haiku go through.
Mm. Oh, nilikuwa nauliza like what's hakuna mode of communication between the pilots na flight attendants?
I think kuna kuwaga ile zile nini zinaitwa, tunaonaga hizo, kuna kuwaga na hizo phone
Mm. Or the radios. Mm-hmm.
Mm.
kasko wrong, kuna kuwaga na phone kwa wall, alafu wanaongea nao.
Tule twana pull from sijui. Unajua sijaingia ndani. Sijui kama ni Hollywood inanichocha ama.
Zizi ni vile tu Hollywood kuonyesha.
Zinakuwaga?
So wanaweza communicate, lakini sasa huwezi ingia hapo.
Mm. Mm.
Unaweza ingia hapo alafu uamue ni za ovyo sasa. Uamue bibi alikuacha, so umeamua kila mtu aende na wewe.
Mm.
Juu umenichanua, yani mchunge tu tusiende flight moja na nyinyi
Eh, hapo hivyo. Mm.
Yeah.
one of these days.
Mm.
Juu itakuwa tunafika nini?
Kwani?
Uliza tunaenda 30 minutes nainua mkono.
Yeah. Yeah.
Naambia, what do you want sir? Ebu ita hawa watu waangalie kama wamelala.
Mm.
Yeah.
Sioni ukiongea na hawa watu wako huko mbele. Hii kitu
Jogos.
Eh?
ilipanda tu hivi juu na mtu ambii ni nani hawa watu, eh?
Eh, tunaona tumenyamaza tu juu kwa mawingu. Namna gani kunaenda nyinyi hapo? Eh, mm.
Dereva ongea na sisi.
Yeah.
Eh, inabidi.
Ama moja anakama anakata lap anarudi.
Mm.
Yeah, we are not happy.
Mm.
Yeah. So unataka ka co-pilot kakuja kapiga tu raundi.
Yeah.
By the way inafaa hivyo.
Yeah, hapo.
Atusalimia, ehe, ehe, ehe.
Eh.
Hiyo time iko automatic.
Na hiyo kitu nani waga anaongea nayo hiyo, oh, you are now nini nini landing ni pilot.
Yeah, ni hao wenyewe.
Eh?
Yeah.
Eh, sasa hiyo sasa lazima ikuwe ina operate all the time.
Pilot na co-pilot. Yeah.
Mm.
Hata kuna wale waga wanaku update, wanakuambia like saizi tuko juu ya Mediterranean, unaweza
Mm.
Mm.
cheki. So unakacheki tu hapo.
Usiku.
Yeah, unakacheki cheki hapo. Si hata mchana, si unaweza fly mchana.
Mm.
Yaani hiyo time unaweza cheki.
Mm.
Kuna wale ku update.
Oh.
Wakwambia saizi tuko hapa, unaweza cheki.
Mhm.
So unaiangalia unaichapako ka aerial view, unaona vile inakaa ikiwa poa.
Mm.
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 Yeah, so kuna hiyo jo.
Oh, ah.
Na sasa hizi raia zilibrekiwa aje news ati hatuna, ati we've lost communication from the pilot.
Yeah, sijui kama zilishtuka. Azi, oh! I think ni alarm.
Eh?
Alarm ndio ili go off.
Mm. Alarm ya pilot ama?
Hapo tu ndani ya ndege ndio
Mm.
Mm.
ikaziamsha.
Mm.
Siku zimelala zote mbili jo.
Yeah, lakini hiyo jo ni risk. Inafaa pia watu waangaliwe jo mahali penye wanatoka. Juu unajua kuna food kama sembe. Mm.
Hufai kuchapa kabla uende.
Usikule kabla unaenda kufly watu.
Yeah.
Eh, because sembe hizo ni food za kutrigger usingizi. Eh, inafaa ziangaliwe kiraya.
Yeah. Yeah, lakini pia nini?
Je? Hmm?
Sembe at least jo.
Eh.
Kitu haitakikani kwa cockpit jo ni beans jo.
Eh.
Yes, sijui kama nyinyi kama mimi.
Mi beans waga automatically lazima nishute hiyo, hakunaga otherwise.
Mm.
Ah, hiyo trigger the same effect hiyo.
Yeah. Alafu sasa mi kile uhappen na beans
Hiyo umemeza bombs.
Mm.
Hiyo umemeza bombs.
ni beans ushai notice pia uga discipline baya.
Ah.
Mm.
Like ukiwa na wasee, ayo mshuta itakam.
Mm.
Ah.
Immediately uko solo, hata kaa nika split second naweza
Mm.
Mm.
kuwa tuna nyinyi hapa tunachapaka podcast, alafu mwamwelekee wacha tuende tu hapa tu kwa corridor.
Mm. Eh.
Mm.
Kanakuja tu chap chap, alafu kabla mrudi jo bado kako hapo tukanalinga vile ngasema the siage.
Oh.
This
Mm. Kako hapo keraya.
Kasiage kako tu hapo jo kwa cockpit inaweza kuwa ni shida.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni shida sababu unajua sasa hiyo kushoot hiyo design na hatujui hewa itatokea side gani jo keraya inakuwa ni blunder kwa raya za kawaida. Because unajua sisi tunakufa tu na do.
Yeah.
Tukifika mtarudisha hata kama ni 500 sababu tunahitaji dawa hapa. Unaambia
Msee moja akishuta kwa ndege.
Eh.
Ni kitu naweza taka kufind. Niko sure kuna raia ushuta.
by the way, huwezi fungua dirisha. Unajua
Yeah.
Mm.
kwa mat unafunganga tu kumejam.
Yeah.
Na unajua tu ni msi umekaa na yeye.
Yeah.
Unafungua. Sema watu.
Kwanza isikue ati ni ile continuous. Unajua ya kwanza unaweza vumilia kwa mat,
Hange goja tufiki.
Yeah.
lakini ya pili na ya tatu inakuwa ni kiraya. Wewe namna gani bana? Dereva anasimama stage na huku hatukai na amani. Mkijua watu wataingia namna hii gari iandikwe express.
Alafu unajua shida huwaga msee ashute na kunanyesha.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kusika kunanyesha
Eh.
No, man.
hauwezi fungua dirisha juu ile maji itaingia.
Eh.
So inabidigi first of all place yenyewe ni hot kabisa.
Eh.
Alafu sasa kamshuto kako hapo kata last.
Mm.
Kata last yani mtakubali. By the time unatoka hapo unaumwa na tumbo jo. Kuna kuwaga na hizo jo zile za.
Kuna ankole yangu fulani alikalishana na such a passenger.
Wazee.
Yeah.
Aliamua kurelease the siage.
Yeah.
Kuacha siage.
Mm.
Yeah.
Shangani gani hizi? But unajua kwa ni ile route umezoea msee anakuanga na like audacity fulani ya kudemand level of respect. But kama ni route hujazoea, uko more concerned usipitishwe.
Yeah. Yeah. Utakubali tu.
Na ama change, uko tu rada na change, hata hujui uko nkodi.
Yeah. Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
So tu mjamaa akienda tu like a kilometer hivi anaachilia. Akienda ingine anaachilia bigger than the last one, yeah, than the previous one.
Yeah, the previous. Ana detonate.
Mm.
Anaziachilia kuachilia. So mse most of the time alikuwa amefungwa tu kadiro, hata kumwangalia juu, kutan tu kichwa hiyo side.
Yeah, ukiwa
Eh.
ile
Hey, the siage you guy.
ile haina misizio siaji saizi.
Hiyo siaji.
The siage.
Eh.
Lakini najua ile
But sasa si hiyo raia ikashuka.
Mm.
Akaambia dereva acheze na hiyo panti.
Eh.
Yeah, oh, cheza na panti.
Eh. Eh.
Unajua Rapcha anajua vile inamaanisha?
Ah, sijui inamaanisha nini cheza na hapa.
Atishukisha.
Eh?
Sikia ati dere cheza na panti.
Hiyo naye ni mbichi you guys. Cheza na party.
Nairobi. Nairobi jo mafala wagatuma mbuzi sana.
Eh?
Zina kama up na
Jo,
But sasa hii raia zimeshuka.
wasa
Mjamaa ameanza kufeel some certain relief.
Yeah.
Kaanza hata aka readjust position yake. So akishuka si una like una feel like hey, vile nimekaa kuna vitu si feel.
Yeah.
Kumbe raia most hiyo time yote ilikuwa inapora umse
Oh,
Mm.
simu.
inashuta.
Mm.
Oh, so senses zako yenyewe ina make sense.
Mm. Mm.
Kamshuto kana kuchapa kana naamizi senses zingine.
Mm. Eh.
Mapua peke yake ndio ina concentrate.
And then pia wewe pia unaweka wallet poa juu unajaribu kuondokea hii raya.
Yeah.
Kumbe sio ndo unaweka wallet vipo. Hiyo raya iko acha nitoe ingine moja sasa.
Umse most of the time, the whole time alikuwa amelook away.
Yeah.
Ameacha vitu zake yani.
Yeah.
Senses zake ziko huko.
Eh? Ah.
So, lakini try kuimagine
So
Mm.
trip, Unaishi hapa hali.
Mm. Mm.
Alafu ile raha imekuwa ikishuta mstopali unajua vile ocha vitu huuzwa iende kununua mayai.
Eh. Eh. Eh.
Mayai boiro.
Naomba usirudi hapo.
Rapcha.
Eh?
Kale unaweza ichukuaje jo?
Ah, hiyo inaweza baki jo ni third world war. Inaweza baki ni third world war. Eh.
Ungechukua mahindi?
Unapata tu raya tu za kawaida.
Yeah.
Hizi basi najua ziko mingi. Si ni hizi coach.
Mm, mm. Yeah.
Kama unaweza piga simu ningoje ile ingine inatoka Nairobi, mimi sijakataa. Lakini hii siendi nayo tena. Tumefika hapa na shida alafu ameongeza mayai. Na unaona mayai yanakula bila chumvi.
Eh. Kwani chumvi inasaidia nini?
Inasaidia kupunguza hiyo mshute you guy.
Ay, kweli.
Unajua?
Eh.
Ai, iko proven.
Jo.
Aya, sijuagi.
Haya, unafikiria hiyo chumvi
Ai.
Oh.
inakuwa gani ya taste?
Eh.
Ai, si ni ya kureduce makali.
Eh, the pungent.
The pungent ya hiyo siaji. So unapata raya zinasema mimi nitabaki na watoto.
Oh. Mm.
Unaona huyu mtoto last born kutoka tumzae hajaisikia hiyo harufu tena. Tumekuwa tukishuta kwa nyumba lakini hii ni mpya.
Yeah, yeah. Eh, lakini kuna kuwaga na raya kaa hizo wasonikatia ni hao, alafu hizi raya pia udishi kinaenda kikitapika kwa basi akijazoea
Eh. Mhm. Yeah.
Yeah.
kutravel. Alafu naona like nikiwa mto hizo story kwanza nikatiaga sana.
Mm.
Chikifala kimetoa kichwa kinatapika, uko like wewe ni atu jinga jo.
Mm.
Eh, alafu kwanza nini, history ya elections, wacha turudi back to elections. Unajua kitu moja tukubonga ni ulicheki vile tumjaka tulikuwa tunachoma picha jo kabla results zitokee.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilicheki jo you guy.
Eh, jo.
Mm.
Nilicheki jo. Kalikuwa kananuka mbaya.
Chekile raya kuwa nasema ati saizi imeshikilia password jo, hakuna kupatia wife conjugal rights.
Mm.
Hakuna kupatiana conjugal.
Eh.
Unajua hiyo
Mm.
Afungue Kim's Kicks.
hiyo
Eh. Eh. Eh, eh. Mm.
yaani unajua inalingana pia.
Mm.
Because unajua wife kama ni bibi na ukisema umpatii conjugal ana feel tu poa.
Yeah. Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Because unajua raia za kawaida zenye ziko na mawife wago umepigwa na stress mpaka hiyo conjugal haisaidii wife.
Mm. Yeah.
Haisaidii wife.
Yeah.
Inakuwa tu raia hazijiwezi hapa nje you guy.
Yeah.
Hazijiwezi kabisa hapa nje.
Yeah, yeah.
So wife amefurahi tu.
Yeah.
Anataka hiyo process iendelee. Kwanza akiona hiyo raia kwa TV na anasema hii kitu isitangazwe because ilikuwa hiyo time I think hiyo kitu bado ilikuwa watu wanangoja itangazwe.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
So mawaifu wengi kwanza sana sana tu wa ghetto.
Mm. Yeah.
Unajua ghetto, anaweza sema ghetto ni jungle.
Mm. Mm.
Raia waga tu ni kupata tu watoto.
Yeah, yeah.
Lakini hakuna cha conjugal ama nini.
Yeah, yeah, yeah.
Because most of the time unajua pia tumbo pia, unajua tumbo pia ina need, unajua hizi activities zina need energy you guy.
Yeah, yeah.
Na tumbo kama haiko kama haijajaa, si unaona mpaka stories za kupiga bibi zinakuwa kwa slum.
Haijajaa vizuri. Yeah.
Because hajanipikia sasa atakuwaje bibi na haja, because hizo ndio hizo activities zinataka raia imeshiba.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo ukiwa ghetto na useme hakuna conjugal rights, hiyo wife ndiye anafurahi.
Mm. Mm. Yeah.
Anajua ni raia iko.
Alafu lakini ghetto jo, kumake love ghetto waga hard.
Oh.
'Cause first of all,
Mm.
kuipepeta ukiwa one minute man, kila mtu anajua wewe ni one minute man. So unajua, 'cause hata kama nini bed, si bed itakuwa yege yege yege, so bed itakuwa ina make noise, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Kila mtu anasikia umeanza jigi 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 jigi. Hata nini ile inama ya nani ya Diamond haijaisha, ushamaliza.
Cheki, cheki, cheki. Eh.
Eh? So watu wanajua wako rada na that's number one.
Hayuko.
Number two, kama wife wako ni wakuwikawika, pia kila mtu atajua unachapana, si ndio?
Mm.
Yeah.
Pia ukikuwa ni hauwezi pepeta pia 1 hour, 'cause pia ni noise pollution jo.
Yeah, noise pollution. And then unajua the biggest thing na ghetto ni unapata nyinyi mmetoka ka honeymoon
Eh. Yeah, yeah.
Mhm.
na ila iko hapo iko na watoi.
Yeah, yeah.
Sasa pia kuna kuwaga na sheria unawekewa, wewe ukae ukijua tuko na watoto.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo kama mtafanya saa kuanzia saa 7 saa ile wamemaliza homework because unajua kama wewe ni raya ya kuenda hiyo extension and then uanze 7 ndio unajua bado zinapika.
Yeah. Mm. Yeah.
Unajua raya zina radio kwa nyumba.
Eh.
Sasa bibi yako, siwashi hata simu uweke muziki ya Diamond ndio hiyo noise.
Eh.
So inabidi ukujue in the morning unataka namna gani?
Mm. Yeah.
Sababu tumevumilia siku tatu lakini ya nne hatuwezi vumilia. Watoto wanatuuliza maswali hatuna majibu. Wako wapi bibi? Nataka tuongee kama bibi yako hapa.
Eh.
And then unajua bado ghetto pia keraya.
Mm.
Walls unajua mostly ni matope ama mabati.
Ni thin. Yeah, yeah.
Na unajua hakuna vile bed itakuwa katikati ya hao.
Yeah.
Inakuwa tu always iko shikana na.
Against.
Iko na support system.
Iko na support system kwa neighbor.
Yeah. Yeah. So kigonga wanaisikia ile side.
Sasa usipate hiyo neighbor jo ni bachelor jo you guy.
Yeah.
Hai. Hiyo story ule mtu maliza ni landlord. Juu raia ile tu inafanya inakosa tu kulipa rent.
Yeah, yeah. Mm.
Akiulizwa namna gani pesa?
Mm.
Anaulizwa unaweza ishi mahali kama hapa? Mimi nakuuliza tu unaweza ishi mahali kama hapa?
Eh.
Usipo solve ile shida tuko nayo hapa hatulipi nyumba.
Kijana kama huyu.
Sasa ina landlord anakama anakuambia tu Mwafrika, unajua umeoa juzi lakini
Eh. Eh.
kuna watu wako na watoto hapa. So hiyo love making lazima we balance out poa.
Mm. Si lakini unamwambia pia mi natafuta watoto jo. Mi natafuta watoto.
You guys sasa kama unataka ibaki ni war, sasa itabaki tu hivyo kiraya because watagang up against wewe.
Yeah, yeah.
Watagang up against wewe na ujue hiyo area.
Mm, mm, mm,
And then bado unajua kitu mbaya zaidi na ghetto ni rumors jo.
mm. Yeah. Rumors are spreading.
Katako kame spread jo, kameenda mpaka slum ingine next.
Mm, mm. Yeah.
Huyu jamaa saa 12.
Mm.
Saa zile bado hata habari haijaanza. Ameanza kutiria. Sasa unaenda kutafuta nyumba mahali pengine wakwambia wewe hapana.
Ameanza kushangiti.
Ameanza
Uko tagged. Uko tagged.
Lakini jo, 'cause kuna vitu sutek alafu mademu wa ghetto, 'cause wewe ndio umeishi ghetto, mademu wa ghetto ni watu wa kumon au mon au make noise ama
Ghetto lazima bubu style you guy. Mademu wote wa ghetto wanaelewa bubu style.
Yeah.
Wote wanaelewa bubu style.
Mm.
Wote.
Kanaendaje? So
Si ile tu ya kiraya, ku breathe, to breathe in, breathe out. Sasa ikikuwa saa 8 usiku unaweza tell na breathing.
Yeah. Yeah.
Si unajua kuna raya mingi za ghetto zinakulaga veve usiku.
Yeah, yeah.
Zinasikiza what is going on. What is going on? Na huku wanapumua aje because ghetto you guy kama sio bubu style utachoma picha.
Mm. Yeah, yeah.
Sikudanganyi, utachoma picha.
Mm.
Sababu unajua, so for example manzi wako ni wa ku make noise na manzi wangu si wa ku make noise.
Mm. Yeah.
Sasa unajua mimi ndaonekana ni kama mimi ni a weak man juu kwa neighborhood.
Yeah. Yeah, yeah.
Na hiyo si poa. Hakuna raia anataka kuonekana. So itabidi wife akalishwe chini.
Mm, mm.
Itabidi sasa uanze kupiga makelele sababu hatuwezi kaa namna hii. Wewe unasikia ikifika saa 4 kila mtu ameweka soundtrack.
Yeah, yeah, yeah. 'Cause you are serious jo, but
Ni serious, itabidi mama apige kelele you guy.
yeah, ukipata dem jo anakuangalia tu. Ni kukosea heshima jo. Yeah, hiyo ni kukosea heshima. Yeah, so lichekizo raya, kuna raya ziko zinasema hazipatiani password. Alafu kulikuwa na hii raya moja ilikuwa inasema ati ina hara. Ulicheki raya?
Nilicheki.
Cheki.
Mm, mm,
Nilicheki. Ile yenye ilikuwa nasema unakaa, unaara, unazima zima kidogo because ya tension.
mm. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Nilicheki hiyo raya.
Mm.
Na si jokes ama nini.
Mm.
Hiyo ni kitu serious. Wakenya wanafaa kujua kwamba vile tulikuwa tunasema choo kwa slums ziko outside the house.
Mm. Yes.
So unajua ukisikia kukata na ni neighborhood yenye hawajatangaza election, si safe.
Mm. Si safe. Yeah.
Sasa hujui kama ule mzee anabisha mlango, anabisha sababu ya kukata weight ama anakutaka. Unasikia umemaliza? Tunakungoja tu, hatuingii choo.
So jukana anakungoja akunyonge.
Anakungoja akunyonge ama anakungoja akuvunje.
Yeah.
And then
Yeah, lakini unajua inaweza kuwa interesting sana ukirob ninja inaenda kwa choo, una expect ikuwe na nini? Kusikienda kwa choo si hata kama ulikuwa na do umeacha kila kitu kwa hao. Yeah, ama unaweza kuwa umetembea nayo ndio wife asiibe.
You guy watu ghetto hawachagi.
Kuna raia zutembea na kila kitu yuko.
Especially phone hivi.
Eh.
Phone na imeshikwa na mkono, na hiyo mkono bado ndio imeshika na blow, imeshika mlango.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hiyo mlango ya choo.
Mm. Yeah, so uko TikTok.
Uko TikTok.
Ukishonde ghetto. Enyewe technology imeharibu tu.
Yes, technology imeharibu vitu kama hizo unajua.
Mm.
Watu wa ghetto hawezi floss. Unajua ukiwa uko na do unaweza floss ukiwa kwa choo, maybe unasoma kama magazine ama kitu kama hiyo.
Yeah. Mm, mm.
Hiyo ni content ya Uptown peke yake.
Yeah, but ghetto, me the only thing I respect your story ni fitness.
Ghetto.
Unabaki uko fit baya. Yeah, jo.
Inabidi hata wife mwenyewe anajuaga.
Yeah.
Mguu zinakuwaga raya zote za ghetto.
Mm, mm.
Mguu zinakuwaga ziko physically fit.
Yeah.
Because unatembea, una squat, unakimbia, zoezi zote.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Unakimbizwa na dogi, unakimbizwa na wezi, unakimbizwa na makarao.
Unakimbizwa na all aspects of life.
Eh?
Yeah, alafu pia life pia imekupeleka teke.
Life inakukimbiza. So ukifika kwa hao, celebration ya kwanza ni umefika.
Yeah.
Oh, sasa hizo vitu zingine zote. Sasa uko na pesa.
Alafu imenikumbusha nini, like on a different note, ushacheki story ya South Africa, kuna ama wanaitwa ma naturalists.
Eh?
Unajua mafala wanatembea wakiwa ndethe.
Yeah, nilicheki hiyo picha, lakini hiyo manzee jo.
Unajua ni naturalists, hawa believe in kuvaa nguo, so wanatembeaga wakiwa ndethe. So hiyo ndio swali, like wewe unaweza kuwa naturalist?
Hapo hivyo.
Acha tuanze na hii anto, unaweza kuwa naturalist?
Unajua.
Easy.
Yeah, kwa nini?
Easy because of
Itakusaidia sana, you need kuworry juu ya fabrics. Zinaitwangwa fabrics.
eh?
Unachoma tu unaenda ukienda.
Shida si kuwa naturalist. Shida ni umekuwa naturalist nchi gani? Yeah. Unajua unaweza pita tu hapo hivyo upate na karayot fulani. Unaweza pata tu watu hiyo tu ni watukutu tu. Pia members of the public wataku accept aje. Unajua hataelewa ati nini unatry kufanya wewe.
Yeah. Amepata rapture ni ametoka kwa klasi yake ya punda. Ilikuwa ni iko ni hoteli yetina.
Huchichina.
Huti yetina.
Ametoka driving lessons.
Yeah, jo.
Hataki kuona kitu.
Muzaka tikoliwe rasa hapo utoke mbio mbaya.
Hey.
Guzwa guzwa.
Cause
Plus pia unajigauge you guy. Kuna tu park huku nje.
Yeah, jo. Umecheki raya vile tu balls jo tumehang vile ulikuwa unasema jo.
Kuna tu park.
Tuko over 35.
Unajua. Yeah, hiyo
Tumehang.
inafaa ukuwe unajitrust the way you are created.
Yeah. Yeah, yeah.
Unajua unaweza tembea ndethe ka uko endowed, unajua uko sawa. Unatembea huko. Umeona Naomi? Naomi ndiye amekuwa akisema anataka mwanaume. Mwambie anapitaga hapa saa 4 mchana. Kuja umepita kira. Lakini sasa unajua kama you have nothing to show. You guy hide it.
Okay. Where would I be?
Yeah, yeah.
Inaweza kuwa kwa hiyo mkutano unaweza withdraw you guy.
Yeah.
Pata tu like hey, unajua saa ndio aanze hiyo mkutano. Si waliapia na nguo.
Yeah, kwa sasa sijui wale manaturalist wa nini au choma sana. So alafu mimi naona dem kuwa naturalist ni rahisi.
Ni rahisi.
Cause unajua kifaa ama sehemu nyeti inaangalia chini, si ndio?
Yeah.
Sisi iko tu. Alafu the fact iko ni ukikuwa excited kidogo. Kwa sababu pia unaweza kuwa tu ka naturalist around wife wako.
Yeah.
Unajua juu umezoeana.
Mmezoeana.
Wacha ka naturalist kengine kakuje kale hujaiona. Alafu unajua, deki yako ina script. Ati nyinyi ni naturalist.
Ati
Lazima itaamka ku.
kusalimia new member.
Jo, ni umemba.
Wife unajua wife anaweza kutest. Unanipenda? Uko sure?
Yeah.
Haya, akupeleke kwa hao sama naturalist madem. Ah, huyu ndio bwana mkaeni tu, kaa tu hapo. And then sasa anakusorora kiraya. Inakuwa ni aibu kabisa kabisa you guy.
Yeah, 'cause imenikumbusha pia kitu kingine tushaibongaga kwa podcast na Zack. Tulikuwa tunabonga juu ya ni Papua Guinea. Papua Guinea mnajua ile design yao?
Yes, wanaekanga kamkebe hapo hivyo.
Yeah.
Kakitu kaa kahon.
Zinikahon. Unajua hiyo?
Wanaeka msende hapo ndani.
Nishaona picha lakini sikuwa najua ni nchi gani. Zile inakaa kama ile ya wasapere ya kukata weight, ya kukata maji.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Pembe.
Yeah.
Hiyo nishaicheki lakini nilionaga picha lakini sikuwa namezea.
Ushaona? Afu unajua wanaendaga nayo UN jo. So kameingizwa hapo ndani, alafu umeenda UN. Yeah. Alafu unajua UN lazima kuna vitu watapitia hapo.
So wanachekiwaje?
Yeah?
Ama hakuna kucheck hapo ndani?
Hakuna kucheka hapo ndani. Si wanajua tu ni weapon of mass destruction iko hapo.
Na ukaingia na nini hapo kama kabomu hivi.
I think lazima ipitishwe.
Oh.
Sinapitishwa alafu haimake any sound. Najua. Like alafu unajua ni disrespectful. Kaimake any sound alafu ule msame kuchapa titi, there's nothing here.
Lazima aguzishe you guy.
Hey,
Lazima aguzishe.
Lazima waguzishe. Hiyo imenishtua.
unaweza feel disrespected.
Mnaenda UN hivyo?
So kile mu ogopa tu ni ufike hapo alafu steady.
Nilicheki picha.
Hapo hivyo ni blunder. Juu unajua kama wewe ni au wa nini, lazima kakue kameangalia the earth.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huo msee mwenye Labda anakucheki na hiyo kitu akiona amekucheki mguu, and then vile amefika hapo kwa waist ameanza kuangalia heaven, ikiwa chali atakuuliza, "Hey, are you sure uko sawa?" And then sasa bahati mbaya umalize and then katulie, and then abaki anacheki. Hata kama sina nguo naweza chukua namba. Unajua ukiwa raia kawaida utabaki unajiuliza maswali mingi. Nini imeendelea hapo hivyo?
Sana kamalizia ndani ya horn. So kitu moja mushindwa ni hii horn ubalansishwaje, cause there is one way to look at it, eh?
Yeah. Mm? Yeah.
Kama ikadeki ndio isimame lazima ikuwe umenyonji, si ndio?
Mm. Yeah.
Na so huwezi enda meeting zote kwa umenyonji.
Mm.
So waga inashikiliwaje? Ama hii horn I think maybe kuna kitu iko ndani ile inaishikilia.
Yeah.
Juu kaa si hivyo, kaa ni kustedi ama kuna vile unaishikilia kaa huja steady pia unaingia place alafu AC iko on.
Mm-hmm.
Alafu unajua AC ikiwa on kile happen ka kitu kana shrink jo.
Mm. Yeah.
So
Baridi.
Chomoka kohon.
shrink horn ianguke.
Jesus.
Ejeje. Kutembea kwingi kuona mengi.
Kwa hiyo tribe I think John is stress, jo kiraya, because
Eje.
Tribal stress.
sasa kakidunda hapo kwa unabonga kwa UN. Nini inaweza happen hapo? Unajua juu hapo lazima kuwe kuna AC. Inapiga, kuna ambassador hapo wa Kenya, wapi wa majuu. Ameanza speech yake and then kamedunda chini.
Alafu lazima kata make noise.
Hmm?
Aja, hakuna vile kahon katadunda tu na kusikuwe na attention.
Si unajua lazima
Tako kudu. Alafu unajua place ka UN watu wako rada juu. Inaweza happen ile design ya Wakanda ile mseme kamkuilipua. So unajua security lazima ikuwe tight.
Mm.
So kahon kakianguka lazima kila mtu akuwe rada juu. Alafu sasa naambia tu asi wewe mwenyewe this time unajireport there is nothing here.
Lazima kuwe.
Jo kuna hiyo.
Lakini unajua lazima ukaokote alafu uka screw back.
Nataka kujua vile ako ushikiliwa jo.
Lazima kuwe kuna tukamba, tu strings tunakashikilia hapo kiraya. Lazima kuwe kuna tukamba.
Si ndio jo, cause
Na sasa hiyo si nikaa tu ngodha zile ziko kadhaa. Because ikilost tutafanya nini na uko na mkutano?
Oh.
Ama wife amwe tu ni zile za ovyo.
But
Sikupei pembe leo, unajua iko tu yani ni wife, yani amekutolea tu za ovyo. Zile enda hivyo kama wewe ni mwanaume. Unajiamini?
Sikia hiyo, sikupei pembe. Jo, au choma lakini.
Because inaweza kuwa tocha, nipatie tu pembe, sina ubaya.
Yeah.
Unabembeleza wife.
Yeah, jo. Yeah, lakini nini?
juu actually naona hiyo kitu yepe yangu raia zote.
Yeah.
Coming to think of it, I think kuna vetting. Like nani tunafaa to send cause to represent us ni msee mwenye anaweza jua like kuwithhold hizo vitu, anakafeel kwa ubali na nini, anazihold, anajua how to kurepresent hiyo nchi yao without kuchoma.
Oh. To represent us. Yeah. Yeah. Yeah, 'cause mimi naonaga.
Lazima kuwa ati hiyo, na I think ni rite of passage.
Alafu
Si kila mtu ako na hiyo mkebe.
Mm.
Coming to think of it.
si ndio jo. Alafu na feel ni kama unafaa kufika a certain age ile una struggle. Kama una struggle kuna erectile dysfunction ndio unapewa.
Yeah.
Mm.
Juu shida ni ukiwa uko na libido mzuri, uisha notice unza steady
Mm.
Mm.
kahon kaishikilia na kasionyesha umesteady.
Mm.
Mm.
Shida ni unajua ukisteady proper kilo happen. Unajuaga hiyo?
Mm-hmm.
Mm.
So, Racha, watu wanaona tu kahon
Mm. Mshtuko wa roho.
Drop.
kana
Kana drop.
Mademu wako wameanza kumea pembe. Ameanza kumea pembe, twende. Mademu wanainua.
Jo. Kuna hiyo jo. So kuna hizo kuchoma jo zina happen jo.
Mm.
So ni story gani nyingine hatujabonga juu yake? Cause nyinyi ndio mko na hizo nini?
Kuna history ya
Tukimalizia jo.
yes, back to the watu of faith, people of faith, yes.
Voting. Faith.
Kuna WhatsApp group, ya prayer group, na kuna msee alisema looking for 5 guys who are comfortable having sex, live sex in front of a couple, payment ni 5K.
Oh. Yeah. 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 So lazima hapo saa tuulize jo.
Yeah.
Wacha tuanze na Rapcha jo. Wewe ndio unakaa mse romantic.
Mm?
Unaweza enda ku have sex in front of a couple alafu akuchote 5,000.
Yeah. Unajua hawaja explain tuna have na nani. Tuna have na nani? Ni demu yako ama ni demu yao? Unajua hapo ndio
Yeah? Yeah.
In front of a couple inamaanisha hao ndio ana provide partner ama ni wewe una provide? Yenyewe hatujui, lakini tu assume hao ndio anakuprovide na ka partner. Alafu anakuona 5,000.
Kama hao ndio wana provide hapo jo ni tricks jo you guy.
Yeah, kwa nini?
Juu ka partner kanaweza kuwa labda unajua pia ukiwa chali pia lazima ndio uweze kuwa umembao vizuri, lazima partner akuwe anaweza.
Yeah. Yeah.
Wanaweza kuletea ka partner kingine juu akako juu anakwambia action ni kama movie jo you guys.
Yeah, yeah.
So umejaribu jo, unamwambia give me more time. Nipatie ni more time tujuane kwanza.
Yeah. Lazima nilipe rent.
Kama ni partner wao naona ni tricks mbaya.
Yeah.
Inaweza kuwa ni tricks mbaya.
Yeah.
Lakini kama ni partner wako, hiyo ni keraya. Bora si ati wana shoot. Unaenda tu na wife toka tuende kazi. Unasemaga sina pesa, una 5,000 inatungoja. Unajua 3,000 ni yangu. Bibi, tuchukue 25 hapana.
Yeah.
Hiyo sio unaenda hapo kiraya. And then unajua kama ni wife, hakuna kuwa na a lot of action.
Ile Yeah. Kwa nini? Kwa nini?
Itakuwa ni ile like 15 seconds ama 10 seconds. Wewe umemaliza na wife kiraya.
Amemaliza. Hivi ndio sifanya.
Hivi ndio si ufanya.
So anafaa kutuma girlfriend, eh?
Wanafaa kutuma girlfriend you guy.
Girlfriend anamwekelea kiti moja kwa kiti, mguu moja iko kwa floor, mnapelekana mbaya. Mr. Ian?
Msee mtu kama ni msee mwingine, unaweza kuwa like inaweza unajua ni job, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ni kitu una need maybe ku last long because it's a live performance.
Yeah, yeah.
So I think hapo wakikuchagulia pia ina depend on kuchagulia nani, cause wasee siku hizi ni wasee wanaenda get too sick, sijui nini, cause inaweza pata hata ni mwanaume mwenzako.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, zi, yeah, acha. Sasa unaharibu bana.
Usiharibu.
Yeah, hapana.
Kama ni kuchagua basi naona wapatiane list.
Yeah.
Hapo kwa kuchagua, siwezi taka achague kitu kama hiyo. Wewe si ndio wamekuita job?
Yeah. Lakini sasa to go back to, unajua ilikuwa prayer group. Alafu anasema ati sorry I sent it to the wrong group. Hakuandika sorry.
Jesus.
At least claim my phone has been hacked. Unajua vile si misuse jina hacked hapa Kenya jo.
Yeah.
Kwa sasa utendaje hiyo prayer group tena?
Unajua kitu moja watu wajuagi na raya zimeokoka ni raya ambazo si za kawaida jo.
Yeah, yeah.
Because mi sijaiona raya yote yenye imeokoka. Unaona mtu kama wewe, wewe huwezi sevika.
Yeah, yeah.
Unajua ni kwa nini?
Yeah.
Hauna stories. Hauna hizo stories.
Sina testimony.
Lazima ukuwe hapo mimi wanawake. Ay, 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 ay. Sasa unatuma hapo juu unajua kuna raya kaa tano zimesema zilikuwa zinajuana wanawake wote Nairobi. Because hizo raya zinaoga.
Oh, si by accident.
Si by accident.
Unaituma ndio uone kama atakutumia message privately. Okay.
Watarudisha sababu raya mob zikisemika. Hiyo ndio inakuga statement ya kwanza.
Yeah.
Wanawake walikuwa wananiona wanakimbia Nairobi, raya nyingine pia inaamka. So hiyo ni tactic tu. Anajua hizi raya zinajua madem.
Yeah, yeah.
Lakini sasa anatuma and then anajifanyisha sorry by mistake.
Yeah, yeah.
Sababu vile WhatsApp ukitumaga kitu, utapata raya zitakutumia private.
Yeah, yeah.
Raya mbona unachoma? Nimechoma lakini unaweza kuona unajua madem.
Tokea tu ndeido.
Elewa ni job mzee, tumeokoka lakini hii ndio kazi yangu.
Yeah.
So unaweza kuwa ni advertisement.
Yeah, siwezi okoa kila mtu.
Yeah. Lakini pia hiyo kusema ati ana send to the wrong group, inaweza kuwa tu alikuwa anatry ku get wase from that group.
Yeah, si ndio hii raia inasema ni advertising tu.
Yeah. Reverse psychology.
Reverse psychology.
Yeah, watu wacheki nini?
Ulikuwa unasema nini?
Yeah, wacheki kunaendaje. Alafu story ingine yote tena pia tujakumbuka.
Elections zimeisha na pia kuna wale watu wali lose.
Yeah. Wow,
But kuna aspirant fulani huko side za Kilifi aliamua kwenda kuombewa na pastor you guy.
Yeah. Oh, ulicheki hiyo jo?
Hiyo siku cheki. Hebu hiyo nichapie hiyo aliombewa wapi?
Si I think ulicheki jo. Angalia nini WhatsApp yako jo. Kulikuwa na hiyo story jo, ka aspirant fulani kalilose jo, kakaenda kuombewa na mchungaji.
Jo.
Mchungaji jo akucheka na yeye jo. So jo aspirant alikuwa dem.
Alimuitisha mado.
Yeah, alafu
Najua alimwambia alafu
Oh.
unajua kile wachungaji.
Daudi alimwambia Daudi style.
Oh, nimekacheki jo you guy.
Daudi ni yeye alifanya nguo zote zikatoka.
Nimekacheki jo.
Kalienda kuombewa alafu ikabaki nini ile maombi ingine, aombi Mungu, anaomba kitu ingine.
Yeah. Alafu ushai notice kitu moja wagambaya na situation kaa hiyo. Unajua raia sisi mostly ndio huona. Unacheki ile like unaenda unaondoa dem cause wewe uko na ile like the uko na aerial view, uko na views zote. So wewe ndio una noticeigi. So unacheki ile raia ili notice ilitoka mbio jo ishaacha dem jo hapo. Dem bado hata nyiti rada nini inaendelea. Raia jo imevaa kangodha ni na heba. Mademu kapitia.
Lakini unajua kitu moja inanishtua, huu ni pastor na ako kwa streets.
Yeah. Yeah.
Unajua mapasta wanakuwaga na doo sana, at least ako na gari.
Yeah, yeah.
Huu dem pia alienda kwa pastor fake.
Zina depend ni pasta wa wapi jo. Wewe unafikiri pasta iko Turkana? Haiko na gari.
Hana gari.
Kilifi pia place jo, kuna time jo kalikuwa njaa ilikuwa inatandika watu jo. Although nachomea Kilifi na huko ndio kwa my in-laws, lakini jo yopa hata watch. Lakini Kilifi jo uchoma.
Wewe uchomaga hiyo style, unapata pasi ana dinga.
Kuna kwa na njaa, kuna nini? Yeah. Hiyo wewe unafikiri kila mtu ni pasta Kiuna?
Juu sasa juu the first thing kwa mapasi na kuwaga, siwezi tembea mguu kama mko hapa.
Hana do.
Mnachanga jo hata kama ni ka wheelbarrow jo yenye itafika.
Yeah.
Lakini ikikuja kwa hizi ma bush meetings, hizo zinakuga ni za kiraya mbaya.
Yeah. Si ndio jo.
Hizo zinakuga ni kiraya mbaya. Because unajua ile spot yenye umechagua inakaa si random.
Yeah. Yeah.
Ni spot amepeleka maaspirant wengi. Because iwezi kuwa random at you guy unaenda tu kando ya miti fulani.
Alafu
Anajua hapo hakuna raia upita. Na anajua hii ni bahati mbaya kulikuwa na mtu.
Yeah, kosi nikamtiaji ka Nairobi.
Juu actually hata
Cause mafala na hii ndio wagane ujinga kwenda kudocument kila kitu. Oh, I'm here in Kilifi, it's so beautiful. Kapasta kanaangalia hii ni ujinga gani tena?
This is a sacred place.
Kwa kijaka ni tango anauodho. Unajua kuuodho ni kunini? Kutoa nje. So pastor na uodho alafu anatoka mbio je, kanaweza kuwa kamemnukia jo. So kuna hiyo.
Lakini alafu ilikuwa mchana juu, hata si
Ni more fire, ni more fire.
Yeah.
usiku.
Yeah.
Broad daylight.
Broad daylight jo. So unajua unakula kondoo.
Lakini hizo lazima uelewe hizo zote za outside zinakuwa ni broad daylight jo.
Yeah.
Hakuna mtu risk na usiku.
Yeah, yeah.
Juu usiku, mchana kuna watu. Usiku kuna animals. Sasa ukikuwa raya mwerevu unaona afadhali binadamu kuliko wanyama. Because unajua huko Kilifi unaweza pata na hippopotamus jo, you guy kumekuja ujanja.
Kushinda jitu. Inaweza kuuma jo. Alafu ya hipo waga uchungu juu inakuuma, si kukula, ni ile tu kukuumiza tu.
Hey.
Yeah, kuna hiyo. Alafu pia nini?
Hey.
Yeah? Wacha niulize, pastor anaitwa nini jo? Kuna jina tumekuwa tukitumia. Ian. Anaitwa Mchu?
Mchungaji.
Wewe ushaona mtu anachunga animals usiku? Acha zako wewe. Mchungaji na mali unamalizana na daytime jo, roho safi jo.
Daytime unajua inakuwa ni fresh sana.
Yeah. Yeah. Wow, usha nani sasa tukimalizia jo. Nani ashaiondoana hapa nje? Like ashaondoana nje?
Nje aje?
Like kwa kibush fulani ama akuandae.
Yeah, but siku
Mchana ama usiku?
Usiku.
Kwa bush ama kwa
Both mchana na usiku.
kwa bush ama kwa
Now zi ilikuwa tu ni place tu, but iko na ni compound, but ni nje.
yeah. Yeah.
It wasn't inside the house.
Compound nje je. Hiyo ilikuwa kabla smartphones eh?
Of course.
Okay.
Yeah.
Rapture?
Mi wacha niseme sija experience hiyo sababu unajua
Yeah.
yani sema tu mamanzi wengi wale nilikuwa nakatia walikuwa ni kiraya.
Yeah.
Hata kunigei tu ilikuwa ni shida. Sasa hii nje ina make it even worse because akisema sawa basi wacha nikutry juu umejaribu siku moja, alafu nimwambie kuna kibanda ingine ya sukuma ufunga saa 3, sijui kama unaijua hiyo kibanda fiti. Ati tufanye nini hapo? Wewe kama mtu tuongee. Haya nakataa jo. Juu unajua sasa kwa slums kibanda za sukuma ndio
Yeah. Ghetto. Yeah.
original kwa hizi raya za kawaida. Hiyo ndio bush.
Yeah. Yeah.
Because huko hivyo kwa river kuna bush.
Yeah.
Unajua watu wamejenga mpaka mtoni. So wacha niseme tu sijai try but sijai kuwa romantic hiyo style.
Na hujai kuwa romantic. Yeah.
Alafu pia niseme tu wale mamanzi wengi nilijaribu wote walikuwa wanang'oa tu kiraya.
Oh yeah.
Umekumbuka nini? Yeah.
Hii raia ilikuwa romantic mbaya.
Hii raha ilikuwa romantic.
Cheki jo, ma memories.
Tuambie hii ingine jo kama ni kwa ile dhara. Unajua ile dhara pia inakuga. Hii raha si hiyo base yao kuna kuga na hiyo Napier grass.
Yeah.
Hiyo ni keraya.
Yeah.
Hiyo mtu hujikuna mbaya jo. Hiyo itaki hiyo nishabeba ocha. Si ndio Ian?
Ah, zizi.
Ian anaruka.
Sinashindwa jo. Unacheka nini jo tukimalizia?
Ah, kuna nini? I think ilikuanga kuna kadem nilikuwa na cruise nako after high school. Tulikuwa tu teenage, niki exit my teenage.
Yeah. Yeah, yeah.
But so I decide that night was the night, you know.
Yeah.
Yeah. But tulikuwaga hizo area za KICC.
Yeah.
Kulikuwaga na concert. Nakumbuka Juani alikuwa na launch album yake.
Watu.
Yeah.
Yeah.
So sijui kama huyu ilikuwaga fetish. Juu alikuwaga kibabibabi hivi.
Yeah.
Sijui kama alikuwa na fetish ya fireworks, alikuwa ametime hiyo gidhaa.
Yeah. Yeah.
Tumeenda nini? Tumeenda na huko nyuma. Sana je, tuko gauge, kwa maji.
Yeah. Kokeroro.
But sasa hata I didn't even get to the act bana. Vile tushavuana bana, ndio makarao wa treasury.
Yeah. Yeah. Mkashikwa. Yeah. Mlitoanishwa ngapi?
Walikula robi.
Walikula ni uzuri.
Sasa shida ni si unajua tu ilikuwa tu uko ndani kiraya tu hivyo, hata
Eh.
Yeah.
sikuwa na dojo.
Yeah. So wamekukatia raha.
Wakasema, akaniambia ni niende niite mabeshte wangu.
Yeah. Sasa wamebaki na dem ka exhibit.
Nini, sasa baki na dem.
Eh.
Yeah.
Sasa mimi niko huko naita jeshi yangu wamekaa.
Mm.
Yeah.
Hata tunatombana hadharani bana. Hata tunatombana hadharani bana.
Hiyo crime unajua ni
So wase wamenizunguka hivi.
Yeah.
Ah, nini saa so
Uko sorry.
chukua mali yako.
Unapatiwa nini yo?
Sasa tunarudishiwa ndio.
Oh. Chukua mali yako.
Wa. Ay.
Yeah. Sarah, sikuwa romantic. Ulikuwa na such stories.
Ah, sasa unaona sasa kama raya kaa hii.
Yeah, yeah.
Hiyo ni riski. Just imagine ubambwe hiyo unatoka teenage and then hauna do and then madhako ndo anakuja kukutoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushaandikiwa pale, sijui hiyo crime ni gani, but unajua lazima mzazi ataelezewa, alishikwa nini?
Yeah.
Huyu mtoto wako si mwizi. Huyu si mwizi.
Yeah, yeah.
Huyu tulimshika na bla bla bla, hiyo ni aibu pia kwa
Ah.
Yeah, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu jo.
mother. And then kadem kwako pale. Unajua vile wazazi wanaangalia madem ile ni
Wa.
Yeah.
kama wanataka kukuchagulia wife pia keraya. Unajua wazazi pia huwaga wanachoma.
Yeah. Yeah, jo. So atajajua dem.
Afadhali ushikwa na mtu mwingine. Sasa ulishikwa na nani huyo?
Atamcha. Sasa hiyo kadem jo kalikuwa anatry tu kuwa romantic jo.
Mazi, alikuwa tu fireworks zikiwa ni ya hivyo pia mimi nitoe zangu.
Alafu jo, hiyo inaitwa romance gone wrong.
Romance gone wrong. Na you guy, wewe unatuchimba sana.
Yeah. Yeah. Zi mimi, mi story zangu zote za zi story zangu zingine za vitu kama ngono hivyo zote watu wakitaka watatafuta IkoNini Podcast.
Ni maphotographers wangapi umelipa nini? Wasi release photos.
Hizo nishabonga juu yazo. Mimi ni kamse adventurous mbaya. Na pia nishaishikwa na makarao.
Oh, ah.
Alafu mimi sikutoanishwa kao. Mimi toanishwa tao jo. Unacheza nini jo. Yeah. Alafu dem baadaye vile alinipatia burungu hata ikuwa poa vile nilikuwa na expect. Ile ni kati ya mbaya jo. So ile nishatoanishwa tao tayari. Alafu eventually yeah, ilikuwa
You guy, basi expectations zilikuwa juu sana. Unajua kama ilikuwa ni kwa open play, unajua sasa hiyo ni kufunga kwa open play.
yeah, yeah. Yeah. Azizi zilikuwa kwa ndae, lakini saa kwa parking.
Oh, ah.
Kwa parking lot. Sio time nika notice jo. Wasi wa kuerada. Ukienda place yoyote, ukiingia na dem kwa gari, jua kuna wasi wana watch.
Eh.
Hiyo ni automatic. So unacheki, so tuliingia, alafu the next thing, makarao. Tata, alafu wanamulika.
Eh.
Sasa jo wakimulika jo kabla irudi huko ndani, unajua ilikuwa imesimama. Watry kuiadjust, imekataa.
Eh.
Hapo wanaweza kuambia hiyo ni silaha gani uko nayo?
Ni nini unaficha kwa West? Alafu unajua pia hizo mapistols zinakuwa kwa West kiraya za hizi so.
Yeah, jo. So ni shida jo. So, yeah.
But the sad thing ni story yangu, that was it. But hata hivi.
Yeah. Hapo haikupatia?
Nah, zi.
Oh shit. Hiyo ni mbaya jo, pole jo. So hivyo ndio tunamaliza ni the Weekend Update episode 1. Tukiambia huu best yetu jo, pole jo. Si ndio jo?
Pole jo.
Thanks guys. Thanks guys.
Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.